Hello watu wa Mungu, karibu katika kipindi changu cha Sautiyafaraja. Naitwa Madam Glory Basuta. Mtu wa Mungu, na kuomba usisahau kusubscribe hapa RFK TV Online ili uweze kupata taarifa ya video mbalimbali zinazokuwa zimepostiwa. Na pia mtu wa Mungu, na kuomba usisahau kulike, kushare na kucomment katika video hii. Comment maoni yako, nini unaona, nini unashauri, nini unataka kiboreshwe. Mtu wa Mungu, mara nyingi sana tumekuwa watu wa kulalamika kuwa maombi yetu hayajibiwi na Mungu. Imefikia wakati hadi watu wengine wanaamua kuhama kutoka sehemu moja na kwenda kuabudu au kusali sehemu zingine. Na hii yote inapelekea kwa nini? Ni kutokana anaona kuwa maombi yake hayajibiwi, anaona kuwa anaomba sana lakini hakuna kinachotokea katika maisha yake. Anahangaika kubadilisha wachungaji, wahubiri, makatekista, maaposto, maprofeti ili tu aweze kupata kujibiwa yale majibu ya maombi yake anayoomba. Mtu wa Mungu, leo nimekuja na somo la jinsi ya kuomba, namna ya kupokea majibu yako. Kama ulikuwa na changamoto ya kutokujibiwa maombi yako, sasa leo hebu tujifunze namna ile ambayo itakupelekea wewe kuweza kupokea majibu yako. Mtu wa Mungu, kwanza kabisa, ili uweze kuwa yule mtu wa kupokea majibu, cha kwanza unatakiwa uwe mtu wa shukrani. Unapomshukuru huyu Mungu, ndipo ambapo yeye anakujibu yale mengine ambayo unamwomba. Kwa kila siku iendayo Mungu, iendayo katika dunia hii, mtu wa Mungu, usisahau kumshukuru huyu muumba wetu aliyetuumba kwa sura na mfano wake, aliyeiumba hii dunia na vitu vyote. Utakapomshukuru ndipo ambapo yeye atakubariki zaidi na zaidi. Kuna siri kubwa sana katika shukrani. Kwa hiyo utakavyokuwa unamshukuru, utaona ni jinsi gani ambavyo majibu yako yatakuwa yanajibiwa. Mtu wa Mungu. Na kitu kingine ni lazima tuwe wasafi, wasafi rohoni. Utakuta roho yako ina mambo mengi sana ambayo sio mazuri na wala hayampendezi huyu Mungu wetu. Kwa unapoenda pale kupiga goti kuomba, yanakuwa hayajibiwi. Kwa mtu wa Mungu, kumbuka kuwa kila wakati, kila muda, kila siku unapotaka kwenda kwa Mungu wako kueleza kitu chochote, kufanya mazungumzo yao, hebu omba toba kwanza, omba toba na rehema, jitakase kwanza, uwe safi. Ndipo ambapo utaweza kuzungumza naye na kumweleza shida yako, naye atakujibu. Mtu wa Mungu, baada ya kushukuru na baada ya kufanya toba, sasa mtu wa Mungu unatakiwa uombe kusimamia neno la Mungu. Ukiomba kutumia neno lake la Mungu, Mungu lazima atakujibu. Kwa maana mwenyewe amesema, njooni tusemezane, eleza hoja yako ili uweze kupewa haki yako. Sasa kama hauna mistari ya Biblia, hauna neno la Mungu kichwani kwako, utashindwa kumueleza. Yeye amesema uje na hoja. Sasa je, una hoja gani? Unaumwa, unataka akuponye, unaenda tu mwambia Mungu, naomba niponye, mimi naumwa, mwili unaniuma, tumbo, sijui kichwa, sijui ni nini. Haujaweka neno la Mungu. Kwa hiyo anakuona kama unazungumza tu. Nenda kwa mistari ya Biblia. Kwa mfano, unaweza ukachukua mstari huu. Yesu mwenyewe umesema wewe, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Bwana, naomba unipone. Lazima atakuponya hapo. Sisi kwa sababu ni wa kawaida, sio wa maaposto, sio wachungaji, sio mapadri, hatuwezi kujua labda mstari huu umetoka kitabu gani, lakini kama umepata hiyo neema unaweza ukajua hii imetoka kitabu gani, ukasema kutoka kitabu fulani kinasema hivi, Mungu naomba uniponye. Unaomba maisha yako ya mazuri, unaomba kipato, unaomba katika kila kitu. Unakuja na mstari wa Biblia. Kwa mfano, unaweza kuchukua Zaburi 23. Ukaambia Mungu, umesema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mungu, naomba usinipungukie katika maisha yangu. Mungu, naomba usinipungukie.
Kwa kuwa umemshukuru, umefanya toba, lazima Mungu atakujibu ili ombi unalomueleza. Mtu wa Mungu, hebu tuchukue hivi vitu vitatu, anza navyo katika maisha yako, katika staili yako ya kuomba. Utaona jinsi ambavyo majibu yatatiririka, maombi yatajibiwa mpaka mwenyewe utashangaa. Shukuru kwanza kwa Mungu, fanya toba, kisha simamia neno katika maombi yako. Hii ndio namna nzuri sana ya kuomba kwa jinsi ile, ili tuweze kujibiwa maombi yetu. Asanteni sana watu wa Mungu. Ulikuwa nami Madam Glory Basuta katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine. Mtu wa Mungu, tukutane tena kesho katika kipindi changu kingine cha Sauti ya Faraja. Nawapenda sana na Mungu anatupenda. Asante.